Shalom, shalom. Karibu sana usikilize klipu hii ambayo inapita hapa sasa hivi, upate kusikiliza shuhuda ambazo Mungu amewatendea miujiza, ameponya watu ambao walikuwa na kifafa, amembariki mtu ambaye alitoa sehemu yake ya sadaka tu, na aliweza kumponya mama papo kwa papo mgongo aliyokuwa anasumbuliwa na magonjwa ya mgongo.
Ya mkate. Nikamshukuru Mungu nikaifanya hiyo. Lakini Mungu wangu ni mwema, nilipotoa sijapungukiwa. Ilipofika kesho yake Mungu akanitendea muujiza, nikapata 70,000 kwa siku moja. Nikawa najaza vyumba kifusi kwa siku moja tu nikapata 70,000. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kupitia hayo. Na wewe ambao umeomba haujafanikiwa, kaangalie kwenye Yeremia 32:26 hadi 27. Inasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Mungu wetu huyo anaweza. Yeye ni Mungu wa majambazi, wa matajiri. Yeye ni Mungu wa masikini. Anaponya, anaokoa na kuinua. Kikubwa zaidi ni kuomba kwa imani. Amen.
Amen, amen, amen.
Nashukuru mchungaji, nilikuwa na maumivu ya mgongo hapa kwenye uti wa mgongo, nilikuwa nasumbuliwa sana. Kwa hiyo leo ulivyoniombea naona kama yale maumivu yameachia.
Unahisi maumivu yote yameondoka.
Yaani nahisi, najisikia tu niko sawa. Sababu mgongo unanisumbua sana.
Amen. Shukuru Yesu kwa kuwa Yesu amekutendea.
Nashukuru Yesu amenitendea.
Amen.
Nimekuja katika madhabahu hii, mwanangu alikuwa anasumbuliwa na kuanguka. Kuanzia siku ya Jumapili tumekuja tumefanyiwa huduma, tulikuwa hatulali, tunafungia kwenye chumba. Lakini tangia tumefika hapa tumepokea uponyaji na mshukuru Mungu na jina la Bwana libarikiwe.
Mtoto wako yuko wapi mama? Hebu mwite aje pamoja nawe. Je, kuna utukufu wa Mungu ametenda kwenye maisha yenu. Mtoto wako alikuwa anasumbuliwa na kitu gani?
Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na anasumbuliwa, anaanguka kifafa.
Sogeza maiki yako kwenye mdomo kidogo. Kifafa.
Ndio, na baadaye akawa kama amechanganyikiwa vile, ajitambua, anakimbia kimbia huku aenda kujificha kwenye makorongo. Usiku tukawa hatulali, tunakesha. Siku ya Jumapili tumefika hapa, tukawa tunazunguka tulione kanisa, tumezunguka makanisa mengi, tumeenda huku na huku. Kufika jioni ndio tukapata nani? Tukapata kufika hapa saa 10. Ndio tukaanza kupata huduma. Tulivyorudi nyumbani tena akarudi na hali yake ile ile akaanza kusumbua. Ndio tumeanza tena Jumatatu, kuanzia Jumatatu tumeanza huduma mpaka leo hii. Tunamshukuru Mungu na anaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Na hebu tumsikie Nicodemus mwenyewe, na nadhani nilishaniambia jina lake ni Nicodemus. Na Nicodemus, unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia vizuri.
Je, una hali gani ambayo ulikuwa unasikia mwanzo na sasa hivi ambayo husikii toka ulipomwamini Yesu na kumkimbilia?
Na maana kwa mara ya kwanza nilikuwa nasikia yaani mara kwa mara nasikia kizunguzungu.
Ulikuwa unasikia kizunguzungu.
Ndio, kwa sasa hivi kizunguzungu kimeisha. Niko safi kabisa.
Kizunguzungu kimeisha.
Ndio.
Unaamini Yesu ametenda kwako muujiza?
Ndio, Yesu atenda muujiza.
Na unaamini utarudi kufanya kazi zako kama kawaida tena?
Ndio, naamini.
Amina. Mtukuze Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Umshike, usimwache, umpende daima.
Amen.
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 Amen. Unakumbuka kabisa alipokuja kijana Nicodemus kwamba alipokuja hali yake ilikuwa sio njema. Nadhani Jumapili tuliomba tukiwa hapa, ilitokea changamoto akiwa na hiyo hali ya kifafa na kutokwa povu, lakini pia siku ya Jumatano, yes, tuliomba vile vile akawa ameachiliwa kutoka katika hiyo hali, lakini toka pale tuliona dhamiri yake imetakasika, na hata sasa ukiona dhamiri yake ni tofauti na Jumapili, dhamiri yake imeng'ara kwa kuwa Yesu ameanza kumng'arisha na kumshepu ndani. Kwa hivyo ile nguvu ya kifafa haipo tena. Kifafa ni mapepo. Kama unakumbuka katika shuhuda zangu, ukifuatilia pati ya kwanza mpaka pati ya mwisho utasikia habari za kifafa, jinsi gani watu waliweza kurusha kifafa. Kijana huyu alikuwa ni mfanyabiashara, mfanyakazi, lakini amepigwa na hakuwa anaweza kufanya kitu chochote. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, amemsaidia. Sasa anasema anajisikia vizuri. Amen. Shangilie Yesu kwa kuwa Yesu anatenda, Yesu anaweza, kwa kuwa Yesu anafungua, Yesu anaponya hata leo, anaweza papo kwa papo. Amen.